Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni Jumatano leo eh? Siku ya leo tunaingia kwenye somo lingine tena, kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu katika maisha ya mwamini. Kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatusaidia, tutafanya leo na kesho ili somo na litakusogeza mahali katika kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu. Amen. Swali la kwanza wakati tunapoanza hili somo ambalo tungejiuliza, kwa nini ni muhimu kusikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu? Kwa hiyo swali hili la kwanza tunajiuliza mapema wakati tunapoanza hili somo, kwa nini ni muhimu kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu? Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 na mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 na mstari wa 11. Paulo anawaambia Wakorinto, anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Kwa ni muhimu kujua jinsi ya kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu, kwa sababu ziko sauti za aina nyingi sana duniani. Alafu anasema wala hakuna mmoja isiyo na maana. Anasema mstari wa 11, basi nisipoijua maana ya ile sauti. Na hapa katika somo letu tukiwa tunakazia kwenye sauti ya Mungu, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye. Umeona eh? Na kuwa mjinga kwake yeye anenaye maana yake mbona huelewi ninachokuambia? Kumbe tatizo sio kwamba uwezo wako wa kuelewa, tatizo ni uwezo wako wa kusikia. Kwa sababu Mungu hazungumzi kwa lugha ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ziko sauti nyingi duniani ikiwepo na sauti ya Mungu, na kila sauti ina maana, kila sauti ina sababu, ikiwa pamoja na sauti ya Mungu. Lakini usipoijua maana ya sauti ya Mungu, wewe utakuwa kama mjinga kwa Mungu anayenena, akimaanisha husikii na kuelewa kile ambacho anazungumza na wewe. Sasa sikia, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa tatu, kila mmoja wetu anajua lile andiko. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna nini jamani? Kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika. Kwa hiyo Mungu anapofanya, anafanya kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kwa neno lake. Napoenda mbele za Mungu kumuomba, Mungu anajibu kupitia neno lake. Kwa hiyo hata mimi ndani yangu nitaisikia sauti yake ikitoa majibu ya maombi niliyoomba. Ndani ya yale majibu saa zingine kunakuwa na maelekezo ya vitu vya kufanya ili uweze kupokea majibu ya maombi ambayo unayaomba. Sasa kama huna uwezo wa kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu, basi atakuwa akizungumza na wewe kukupa maelekezo ya kutatua changamoto ulionayo, lakini kwa sababu hujui sauti utakuwa kama mjinga kwake yeye anayenena. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Zaburi ya 107. Zaburi ya 107, afu tutarudi hapo. Zaburi ya 107, angalia pamoja nami. Na mstari wa 19 na mstari wa 20.
Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Kuna mtu hapa huko kwenye ibada ambao unasumbuliwa na tatizo la kubanwa na kifua. Kuna wakati unabanwa na kifua. Wakati naendelea kufundisha utafunguliwa na hilo tatizo, halitakaa lirudi tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Biblia inasema akawaponya na shida zao. Maana kila unapomwomba Mungu anasikia na anajibu. Sasa tatizo tulilonalo watu wa Mungu ni kwamba tunafikiri kwamba kila tukimwomba anafanya. Kila ukimwomba anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akijibu anazungumza. Huijui sauti ya Mungu kuisikia, kuitambua na kuipambanua. Anapojibu unasikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na namna ambavyo inaonekana hapa walipomlilia Bwana katika dhiki zao, namna alivyowaponya na shida zao, anasema hulituma neno lake huwaponya. Kwa kinachoponya ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni neno ambalo Mungu analizungumza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4, anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu litokalo kwenye kinywa cha Mungu ndilo liwezalo kukufanya uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha Mungu haitakuwa tofauti na neno la Mungu ambalo kwenye Biblia. Tofauti yake ni kwamba Mungu akisema analeta kwako neno mahususi toka kwenye maandiko ambalo litakusaidia kwenye shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo analituma neno lake huwaponya, alafu anasema huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo neno la Mungu linalotumwa, na linatumwaje? Linatumwa kwa sauti yake. Linatumwa kwa sauti yake. Linatumwa kwa sauti yake. Linalotumwa ndio linakuponya na kukutoa katika maangamizo yako. Ndio maana ni muhimu sana kuijua sauti ya Mungu, maana Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kuacha kuongea. Hakuna anayeongeaga kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea. Amen. Kwa hiyo anasema basi nisipoijua, nimerudi kule Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 11, maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Yaani nitakuwa nasema hivi, anazungumza mambo gani? Mbona kama simsikii? Mbona kama simuelewi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuijua, ni muhimu sana kuisikia, ni muhimu sana kuitambua, ni muhimu sana kuipambanua, ni muhimu sana kuielewa sauti ya Mungu, kwa sababu itakusaidia, kwa sababu Mungu anahusiana na wewe na kila anachokifanya anakifanya kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kitu kimoja, na hili naomba ulishike, ulihifadhi, likabadilishe kabisa maisha yako. Mungu, hakuna maombi ambayo uliwahi kumwomba ambaye hakukujibu. Hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maombi ambayo uliwahi kumwomba Mungu alafu hakukujibu. Issue ni kwamba ulisikia alipokujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu uliomba muda mrefu akasema na umsikii, baadaye ukakata tamaa ukaacha. Ukaacha kuomba na ukasema kwamba mimi nakubaliana iwe hivi. Kwa sababu sikia, labda kama hii Biblia tukaichome. Kama Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Alichofanya kwenye maandiko anafanya mpaka leo. Kama aliponya wote kwenye maandiko, uwe na uhakika anaponya wote pia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kila aliyemwomba kwenye maandiko alimjibu, uwe na uhakika kila anayemwomba leo anamjibu. Lakini sasa kwa sababu Mungu anavyofanya, hafanyi kwa mkono wake, anafanya kwa neno lake. Alafu hilo neno mimi naliamini. Nikiliamini neno alilolisema ndilo linasababisha mkono wake uachiliwe kwa ajili ya kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema wakati alipokuwa na huduma hapa duniani, alikuwa anawaambia watu, imani yako imekuponya, imani yako imekufanya kuwa mzima, sawa sawa na imani yako pokea. Lakini imani yangu haitokani na nafsi yangu, imani yangu inatokea na kuisikia sauti ya Mungu. Sasa kama siisikii sauti ya Mungu, nitatoa wapi imani ya Mungu ya kupokelea muujiza wa kimungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu hapa, Mungu ananiambia kuna watu hapa wameniomba, nimeshawajibu, lakini kwa sababu hawajaisikia sauti yangu, hawawezi wakaniamini mahususi kwenye eneo ambalo wameniomba, na mkono wangu bado haujanyoshwa kudhihirisha kile ambacho wanakihitaji. Kwenye kitabu cha Isaya 53, Isaya 53 mstari wa kwanza. Isaya 53 mstari wa kwanza anasema, anazungumza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akasema, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa hiyo mkono wa Bwana unafunuliwa kwa yule ambaye anasadiki habari iliyoletwa. Sasa kama wewe hujaisikia, utaaminije pasipo kusikia? Kwa hiyo kama hujasikia huwezi kuamini, kwa sababu imani chanzo chake ni kufanya nini? Kusikia. Kwa hiyo kama usikii, utaona kila wakati utakuwa kwenye hali ya kutokuamini tu, wakati sicho ambacho Mungu amekukusudia. Yaani hata Kristo, hata hicho ulichomwomba Mungu ameshajibu. Umesikia? Anajibuje? Yaani neno aliloliachilia ili uliamini, ili uliseme, ili uliwaze, ili iachilie mkono wa Bwana, umesikia? Hebu angalia Wathesalonike wa kwanza. Nataka uone kitu kingine. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 13. Yaani kuna namna tumekubali kuishi chini ya kiwango cha kile ambacho kimeshalipiwa Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo pale msalabani aliposema imekwisha, alilipia kila kitu unachokihitaji. Kila kitu kimelipiwa. Everything is paid for. Sasa tuseme kwa mfano, kaka, unaenda supermarket kama game. Alafu naambia kwamba chukua unachohitaji. Everything has been paid for. Alafu ukamwonea huruma aliyekwambia chukua unachokihitaji. Sema da, inabidi nimhurumie. Ngoja badala ya kuchukua peanut butter katuni 4, ngoja nichukue tukopo moja. Pamoja na kwamba unaipenda kwenye mikate. Badala ya kuchukua maji ya Kilimanjaro, labda pick up nzima. Yaani kila kitu kimelipiwa. Everything has been paid for. Kila kitu kimelipiwa. Lakini wewe ndio unamhurumia Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ndio unayemhurumia Mungu. Yaani kila kitu kimelipiwa. Uponyaji wako umelipiwa, ukombozi wako umelipiwa, uhuru wa kifedha umelipiwa, kila kitu kimelipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa kwenye mambo ya Mungu, sarafu ya biashara, sarafu ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu ni imani, imani, imani. Na usipokuwa na uwezo wa kuisikia sauti yake, huwezi kuamini. Imani sio kitu cha kujitahidi. Ukishaisikia na kuielewa sauti yake, imani ni automatic. Yaani unaamini, alafu mkono wake unadhihirishwa. Lakini angalia Paulo anasemaje hapa. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Anasema litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo neno la Mungu linatenda kazi ndani ya wale tu wanaoamini, na hawawezi wakaliamini kama hawajalisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu kuijua, kuitambua, kuisikia, kuielewa na kuipambanua sauti ya Mungu, kwa sababu kama huijui wewe utakuwa kama mjinga kwake yeye anayesema. Yaani umeomba, amejibu, Ukiomba hafanyi, ukiomba anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya kujibu na kufanya. Lakini kwa sababu Mungu anavyojibu, neno lake ndilo linalofanya, lazima usikie jibu ili uachilie ufanyaji wa Mungu. Nasikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ukimwomba hafanyi. Hakuna andiko ambalo linasema anafanya. Ukimwomba anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kujibu kuna wakati mwingine anakupa mkakati. Alijibu maombi ya Yoshua, akampa mkakati wa kuangusha mji wa Yeriko. Sasa hebu angalia ule mkakati alimpa Yoshua, jinsi ulivyokuwa na maelekezo mahususi. Hujui kuisikia sauti ya Mungu. Unapataje maelekezo mahususi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto fulani katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ni kigumu mpaka mtu ambaye anajua akuelekeze, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na ndicho Mungu anachofanya. Anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini sasa wewe usikii sauti yake na kuielewa. Utafanyaje kama anavyoelekeza? Kwa hiyo unabaki na changamoto yako kwa sababu tu hujaweza kuisikia sauti ya Mungu. Paulo anasema basi nisipojua maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye. Na Mungu ananena. Kwa hiyo sauti yake kama huijui, sauti yake kama huielewi, unakuwa ni kama mjinga kwake yeye anenaye. Alafu anasema naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaanza kumlaumu Mungu, Mungu mbona hanijibu? Alishakujibu, wewe usikii. Mbona Mungu hatendi? Mungu hatendagi. Mungu anasema. Anachosema ni neno lake, kinachotenda ni neno lake. Lakini hilo neno ili litende, lazima kwanza ulisikie. Maana kitu ambacho unahitaji wewe kukiongeza kwenye neno lake ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kama nitapata hili neno kwa haraka, kitabu cha Waebrania ili unielewe. Waebrania sura ya 4, nisome kuanzia mstari wa kwanza. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Hebu sema ikaliko ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako lazima ziko ahadi za raha ya eneo fulani ambayo bado hujaingia. Inawezekana ni raha ya kiafya, inawezekana ni raha ya kifedha, inawezekana raha katika mahusiano, raha, raha. Ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kila neno ili liweze kukufaa lazima lichanganyike na imani ndani yao, ndani yako wewe unayosikia. Labda niivunje iwe kwa lugha rahisi. Mchungaji, nimesikia neno, imani gani inatakiwa ichanganyike na hilo neno? Imani ni kitu ambacho kinatokea, ni uhakika ambao unatokea ndani yako kwa sababu umesikia na kuelewa kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati lazima uelewe, wakati Mungu anaposema kuna sauti sio kwenye alichosema, kuna sauti ndani ya lile neno ambalo analizungumza. Tutakwenda kuona wakati tunapofundisha kwamba Mungu anaweza akasema na wewe neno lake, lakini ndani ya hilo neno kukawa na sauti ambayo ukiisikia ndio inasababisha imani. Hiyo imani ukichanganya sana neno ndio inakuja inakuzalia matunda. Na napozungumza usifikiri kwamba hii ni kazi yako wewe. Kazi yako wewe sio kuamini. Kazi yako wewe ni kusikia, kwa sababu ukisikia utaamini tu. Ukisikia utaamini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuja na kitambaa chako cheupe leo? Nakiomba. Hiki kitambaa ni rangi gani? Una uhakika? Sio swali la mtego, nauliza tu. Kitambaa ni rangi gani? Mna uhakika?
Kabisa kabisa kabisa. Uhakika umeutoa wapi? Ninaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhakika unatoa wapi? Kwa sababu unafanya nini? Unaona. Hebu mwambie jirani yako ninaona. Sasa sikiliza. Imani ni kuwa na nini? Umekuwa na uhakika kwamba ile ni nyeupe kwa sababu umefanya nini? Umeona. Hivi unafahamu kwamba kuna kuona kwa namna mbili. Kuna kuona kwa macho haya, alafu kuna kuona kwa macho ya ufahamu. Ndio maana mtu akikuelekeza kitu, unaambia sijaelewa. Akikuelekeza kwa namna nyingine, bado sijakuelewa. Akikuelekeza ukielewa, kama unajua kakizungu kidogo unasema I see. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unasema sasa naona unachomaanisha. Unaposema naona unachomaanisha maana yake nini? Unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inakujaje? Imani inakuja pale unapoona kile ambacho Mungu anamaanisha kwa lile neno ambalo amekupa. Kwa mfano, Mungu aliponiambia kwamba nilipovunjika mguu kwamba sitafanyiwa operation utaunga tu wenyewe, alinipa andiko. Bwana Yesu asifiwe. Lile andiko labda nilisome ilo andiko kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Hamna kitu napenda kufundisha kama imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ile andiko ni 21, ni kuanzia mstari wa 16. Kisha Bwana Mungu akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yeyote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Kwa hiyo hapa anazungumza habari za watu wanaosogeza chakula. Mimi ni mtumishi ambaye nasogeza nini? Chakula kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hiyo yani mara moja nikaona ili andiko linanizungumzia mimi. Usipoweza kuona hivi kwamba linakuzungumzia wewe, imani sahau. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya uone jinsi ambavyo andiko linazungumza na wewe. Na mimi niliona mimi nahusika kwa sababu mimi sio Haruni, mimi sio mwana wa Haruni, lakini ni mtumishi ninayesogeza nini? Chakula. Kwa hili andiko linanihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia, mtu kipofu au kiwete au mtu mwenye pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi yapasayo mwili. Nikasema huyu ni mimi. Maana nikifanya operation, nikiwekewa chuma ndani ya mguu, nitakuwa na kitu kilichozidi yapasayo mwili. Usipoweza kuona neno hivyo unapolisoma, wewe sahau kuona mkono wa Mungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu, nisemaje kwa neno, kwa lugha ya Kiswahili, lakini kazi ya Roho Mtakatifu kupersonalize neno, kulifanya neno liwe la kwako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi mimi nikisoma Biblia, hii Biblia inapoisoma hii Biblia, hii ni Biblia ya vitu ambavyo Mungu anazungumza. Mimi naitaga ni vitu ambavyo Mungu anazungumza na mtumishi wake Carlos. Mimi sisomi kama historia. Yaani hii Biblia siku hizi nairuhusu iseme na mimi. Sasa ilipozungumza, alipohuisha tu hiyo Roho Mtakatifu, nikasema sitafanyia operation, kwa sababu nikifanyia operation nitakuwa na kitu kilichozidi yapasayo mwili. Na mimi ni mtu anayesogeza chakula cha Bwana. Kama nasogeza chakula cha Bwana, sipaswi kuwa na kitu kilichozidi yapasayo mwili. Sasa swali langu likawa, Mungu sawa, nimekuelewa, lakini sasa mimi mguu umevunjika, utaponaje? Maana imevuka wiki 10, wiki 10. Na kwa mujibu wa sayansi tiba, ukishaka wiki 10 mguu haujaunga, hautakaa uunge mpaka wafanye operation, alafu wasogeze mfupa na mfupa mwenzake ili kusababisha kukua kwa mfupa kutokee. Nikamwambia Mungu sawa, nimekuelewa kwamba sitawekewa chuma, lakini sasa nitaponaje? Mstari wa 19 anasema, au mtu aliyevunjika mguu. Nikasema Mungu nishakuelewa, basi acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi kama kuhani ni ambaye nasogeza chakula cha Bwana, sitakiwi kuwa na mguu uliovunjika, lakini wangu umevunjika. Sasa ili neno lisivunjwe, Mungu atahakikisha huo mguu unaunga ili usio umevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo imani inavyojengwa. Hivyo ndivyo imani inapoachiliwa ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwaka mmoja pale kwenye magorofa ya NSSF napokaa, shirika lilikuwa linatoa watu ambao wanadaiwa kodi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nadaiwa, watu wengine nao walikuwa wanadaiwa. Tena nafikiri mimi nilikuwa nadaiwa deni kubwa kuliko watu wengine wote mle ndani, kwa sababu nilipita kwenye kipindi kirefu cha ukame wa kifedha. Deni likakua mpaka likafika milioni 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Milioni 7. Hiyo kwamba nimeendelea kuishi ndani ya nyumba za watu, deni ni milioni 7. Hiyo yenyewe tu kwanza ni muujiza. Lakini sasa wakawa na operation maalum ya kutoa watu wanaodaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbuka wakati walipokuja mahali ambapo mimi nipo, wamegonga siku hiyo, sijalipa. Sina cha kulipa. Kwa hiyo ninapoenda kuitika manake hamna kilichosalia, ni kutoka. Nikamwambia Mungu ndo inakuwaje? Sababu nimeshamwomba Mungu, nina uhakika kabisa kwamba Mungu amejibu kwamba atalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Mungu sasa inakuwaje? Nikasikia tu lile neno ambalo Mungu alizungumza na mfalme Hezekia wakati alipovamiwa na Senakeribu, akamwambia Hezekia hatarusha mshale katika mji huu. Kwa hiyo nikajua mshale wa kutolewa kwenye nyumba hautarushwa kwenye nyumba ya pasta. Nikatoka chumbani kwa ujasiri. Nilipotoka kwa sababu ilikuwa kuna namna ambayo tulikuwa tunaingia kwenye weekend ndefu kwa sababu ya siku huko, wakasema mchungaji tunakupa mpaka Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya hizo siku alizoongeza Mungu akafanya muujiza. Nikamwambia sasa Mungu, kwa nini umesubiri muda mrefu hivi kufanya muujiza? Akasema kwamba nisingesubiri hivi, imani yako isingejengeka kwa kiwango ambacho imejengeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, sauti kama uisikii, wewe fikiria kama ningekuwa siwezi kuisikia sauti yake ingekuwaje? Yaani kutolewa ningetolewa tu. Kwa sababu nisingekuwa na neno, kwa sababu nimesikia neno hata rusha mshale katika hata moja katika mji huu. Roho Mtakatifu akaniambia hili neno ni la kwako. Huu mshale ambao ulikuwa unarushwa kwenye mji ambao mfalme alikuwa Hezekia kwako, huu mshale ni mshale wa kutolewa. Wa kutolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajua kwamba sitatolewa. Hallelujah. Kuna wakati nilishawahi kutolewa kabisa kwenye ile ile nyumba nayokaa, nimetolewa, vyombo vimewekwa kwenye ile karo ambayo ilikuwa pale mbele. Vimetolewa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni katikati ya semina kwa mtumishi wa Mungu Apostle Ndegi. Na tafsiri, na mtafsiria Nwaka. Mimi sikumwambia mtu kwamba nimetolewa. Mimi nikamwacha mchungaji Mahimbo na watu nyumbani, nikasema nyie naomba mbaki, na wakati huo mama mkwe yuko nyumbani. Watoto wako likizo. Tumetolewa vyombo nje. Mimi niliwaomba tu wale watu waliokuja kututoa, niliomba kwamba jamani kuna mahali naenda kutafsiri. Ninaomba tu nioge, nivae, alafu toeni vitu huku chumbani kwangu. Wakaniacha nikaoga, nikavaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwangu mimi haijalishi pressure iliyopo, swala la kumtumikia Mungu haliwezi likasubiri. Pressure zangu zitasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi niko hivyo. Yaani nimepata sijui changamoto gani, hiyo changamoto itasubiri tu. Alafu mimi nitaendelea kutumikia Mungu, nikishamaliza nitaishughulikia. Alafu wakati naoga nikasikia tu neno. Akasikia na pastor. Akasema hivyo vyombo havijatolewa ili uondoke, vimetolewa ufanye usafi mkubwa katika nyumba yako. Kwa sababu tulikuwa hatujawahi kufanya usafi toka tumeingia pale mkubwa. Alafu nikamsikia na Pastor Maimbo naye akiwajibu wale watu akasema sio kwamba tunatoka, nyie mnatutolea vyombo ili tufanye usafi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamaliza, nikavaa, nikamwambia Pastor Maimbo, huu moto ni wa kwenu, mimi naenda kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna tu Mungu alifanya siku hiyo hiyo, hilo deni ambalo lilikuwepo deni kama la milioni 3 hivi na milioni nyingine moja, kwa sababu tayari NSSF walikuwa wamesha wapanga watu, walikuwa wameshatoa hiyo kazi kwa hiyo kwa hao madalali kutoa hao ma court broker kutoa vitu. Kwa hiyo ilibidi na wao walipo milioni 1. Zilipatikana siku hiyo hiyo. Mimi niko huko namtumikia Mungu huko nyuma, zikapatikana zikalipwa, wakafanya usafi. Niliporudi jioni kila kitu kimerudishwa ndani, nyumba safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza imani sizungumzi nadharia. Kuna vitu nikianza shuhuda hapa ni mpaka kesho kutwa tunaendelea tu shuhuda za vile ambavyo imani imekuwa ikizaa matunda katika maisha yangu. Na imani nimejifunza ni kanuni hiyo hiyo. Kama huna uwezo wa kusikia, huna uwezo wa kuamini.
Huna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, huna uwezo wa kuamini. Na ndio maana hiki kitu tunachokifundisha, shika vizuri, kiingie ndani. Maana baada ya hili somo utaisikia sauti ya Mungu wazi na utakuwa unaielewa anachokuambia. Haijalishi changamoto ulionayo, Mungu hamna kitu cha kumshinda. Yote yanawezekana kwa Mungu, lakini yanategemea uwezo wako wa kuisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anazungumza Paulo hapa, anasema basi nisipoijua maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye. Kwa hiyo Mungu ananena wewe, lakini unakuwa kama mjinga kwake, yani usikii, huelewi. Kwa nini? Kwa sababu huo uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako hujui jinsi ya kuachilia ili uweze kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Swala la kusikia sauti ya Mungu ni kitu ambacho anacho kila mwamini. Kila mwamini ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Sababu sauti ya Mungu huisikii kwa masikio haya, sauti ya Mungu unaisikia kwa masikio ya ndani. Na kila mmoja aliyeokoka utu wake wa ndani umefufuka, kwa hiyo masikio yake ya ndani yanasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia pamoja nami Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 na mstari wa 27. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa kama wewe ni kondoo wa Mungu, unaisikia sauti yake. Maana ukisema uisikii, ina maana unasema wewe sio kondoo wake. Kama wewe ni kondoo, unaisikia sauti yake. Anasema nami nawajua, nao wanifuata. Unaishije maisha ya kumfuata Yesu kama uisikii sauti yake? Na ndio maana wengi wetu tumeokoka, lakini hakuna ushahidi maishani mwetu wa kwamba tunaishi maisha ya kumfuata. Sisi ni washirika wa kanisa na sio wafuasi wa Yesu. Maana tunajua sauti za watumishi wetu, lakini hatuijui sauti ya Yesu Kristo. Hatuijui sauti ya mchungaji wetu mkuu. Hatujui sauti ya Mungu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ila kondoo wa Carlos wanaisikia sauti ya Carlos. Kondoo wa Moses wanasikia sauti ya Moses. Kondoo wa Kabogo wanasikia sauti ya Kabogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukitaka tuwasaidie washirika wetu, tuwasaidie kuisikia sauti ya mchungaji mkuu. Na ndicho anachofundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana siku hizi washirika wanapenda kusema mtumishi wetu amesema, mchungaji wetu amesema. Hawajui nini Mungu amesema. Wanajua tu kile ambacho sisi wachungaji tumesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Na ndio maana siku hizi manabii wa uongo wamepata umaarufu kweli kweli, kwa sababu tunasema wao wanaisikia sauti ya Mungu, alafu wanatuambia sisi. Biblia inasema hapa, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa kama uisikii sauti ya Mungu, kuna tatizo katika ukondoo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo tatizo litaenda kutatuliwa na huu ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Waamini, watu waliokoka wanajulikana kama kondoo au wana kondoo wa Mungu. Kila mtu aliyeokoka anajulikana kama kondoo au mwana kondoo wa Mungu. Yohana sura 21. Yohana sura 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Moja ya vitu ambavyo katikati ya mapito mengi, katikati ya dhoruba nyingi, kinachofanya niwe na amani napopita kwenye majaribu, dhoruba za aina mbalimbali, amani ni ile kusikia. Yaani Mungu, wewe katika hili unasema nini? Akisema, mimi nashikilia alichosema, haijalishi huku nje kunaendelea nini, nashika alichosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimejifunza kwa experience kwamba usifanye kitu kama Mungu hajakwambia ufanye. Usifanye kama Mungu hajakwambia ufanye. Kama Mungu hajakupa amani kulifanya, usilifanye. Usifanye kwa sababu ya kumpendeza mtu. Usifanye kwa sababu hutaki kutofautiana na mtu. Kama hujasikia Mungu akisema fanya, usilifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba na saa zingine sio kwamba ni baya. Sio kila lililo jema ni la kimungu. Not every good thing is a God thing.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila kitu kilicho chema ni cha kimungu. Hakikisha unafanya vya kimungu tu peke yake. Kuna wakati mwingine watu wataona unazingua, sijui unafanya nini. Afadhali nionekane nazingua kwa watu, lakini sio nazingua kwa Mungu. Maana siku moja atakuja kuniuliza, hili nani alikuambia ufanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona ni jambo jema, lakini kama sio Mungu ameagiza ufanye, litakuja kukugharimu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu, akimaanisha waamini. Na anaposema wanakondoo anamaanisha waamini wapya. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao ndo wametoka kuzaliwa. Nasoma haya maandiko ili kukuonyesha kwamba muamini anaitwa kondoo, na kama ni kondoo anaisikia sauti ya Yesu Kristo, mchungaji mkuu wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuzungumza, anasema mstari wa 16, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Hawa kondoo ambao Petro anatakiwa kuwachunga ni washirika, waamini waliomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Hawa kondoo na wanakondoo wanaozungumziwa katika hii mistari ambayo tumeisoma ni washirika, ni waamini, ni watu ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi sauti yake unaisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.